Hii imetokea hapo jijini Dodoma, katikati kabisa mwa Tanzania, ambapo DC wa Instagram Mwijaku ameripoti kupitia ukurasa wake wa Instagram ya kwamba amepotelewa na simu yake na ameahidi kitita cha shilingi 500,000 kwa yeyote yule msamaria mwema ambaye atajitokeza na kumpelekea simu yake ambayo ameipoteza usiku wa hii leo katika maeneo ya Rainbow Dodoma. Kupitia mtandao wa Instagram, DC wa Instagram Mwijaku amekuja na kuandika ujumbe ufuatao. Nitausoma hapa. Rainbow Dodoma, kwa aliyeokota simu yangu usiku huu, tafadhali nirejeshee, nina 500,000 cash. Then akaandika nipo Kipepeo ndugu yangu. Kwa hiyo ina maana amepoteza simu katika eneo ambalo linaitwa Rainbow Dodoma, lakini kwa this time yuko eneo ambalo linaitwa Kipepeo. Kwa hiyo yuko pale anasubiria kwa msamaria yoyote ambaye ameokota simu hiyo ya DC wa Instagram, basi moja kwa moja mrejeshee, kwa sababu ndio kitu ambacho kinamnyima raha kwa sasa, ndio kitu ambacho kinamnyima furaha kwa muda huu. Na kama ushawahi kupotelewa na simu, kiukweli ni kwamba kila kitu huwa hamu inakwisha. Hamu ya kitu chochote unaikosa kwa sababu tu ya kupotelewa na simu yako. Kwa sababu simu kwa maisha ya kidijitali, maisha ya wakati huu, kwa asilimia kubwa simu inakuwa imebeba dhamana ya kila kitu kwa mtu. Simu ndio inabeba pesa, simu ndio inabeba connection, simu ndio inabeba michongo, simu inabeba barua za kikazi, simu inabeba vitambulisho, inabeba kila kitu. Kwa hiyo I can't imagine the way ambavyo Mwijaku atakuwa anajisikia kwa sasa kutokana na kupotelewa kwa simu yake hapo jijini Dodoma. Ukija kwenye upande wa comments, wapo ambao wamekuja kumpa pole, wapo ambao wameleta jokes kwa maana ya utani, lakini wapo pia ambao wenyewe tu wamekuja kuposti comment zao zingine kama kawaida. Huyu wa kwanza ameandika, sina maombi bana, mtu tumemuona kavaa shati nyeusi arejeshe tu. Mwijaku akasema kabisa. Lakini pia pole jamani, mteja wangu wa t-shirt nimelia mno Mwijaku. Huyu anaitwa Restore. Mwingine ameandika 500,000 kwa milioni 5, akaweka emoji za kucheka afu akaandika unacheza. Huyu jamaa amekuja kuandika hivyo kwa Mwijaku. Mtu mwingine anaitwa Emmanuel, yeye ameandika Rainbow umeenda kufuata nini? Afu kaweka pale Rainbow kwa Kiswahili ni upinde wa mvua. Lakini kuna sehemu ambayo inaitwa Rainbow pale Dodoma, ndo ambapo Mwijaku alikuwepo na ndipo ambapo amepoteza simu yake pia. Ongeza 500,000 sio pesa hiyo. Huyu mwingine amekuja kumwambia hivyo, kwa maana ya kwamba thamani ya simu ambayo ameipoteza na dau ambalo amelitangaza haviwiani. Simu ni ya gharama kubwa sana, lakini ametoa 500,000 ikiwa inaonekana ni pesa tu fulani hivi ndogo ukilinganisha na simu ambayo imepotea. Mwingine amekuja ameandika, yani niokota simu ya milioni 4 unipe 500,000, uone unakuwa umenipunja, ongeza kidogo angalau 1 million. Huyu jamaa ameandika hivyo. Da, sorry, najua ni iPhone hiyo na ila aliyeokota kama ana roho ya utu atarudisha. Bwana, comments nyingi sana kufuatia hili tukio la Mwijaku kupoteza simu yake jijini Dodoma pale ambapo ni Area C maeneo ya Rainbow, ndipo ambapo amepotelewa na simu hiyo. Maoni yako ni nini kufuatia hiki ambacho Mwijaku kinamliza kwa sasa? Tuandikie hapo kwenye comments. Mimi ni Mausha Prasta in VOT Media. Make sure msubscribe kwa ajili ya kupata taarifa nyingi zaidi.
Kanda ya Ziwa, Kati na Tanzania nzima, mko tayari kubrandi biashara zenu? Ndio wajumbe, hebu niazimeni sikio hapa. Biashara ni zaidi ya kuwa na duka, bidhaa, huduma, kampuni ama ofisi ya kufanyia biashara zenu. Nimewachanganya eh? Biashara ni branding. Yaani, nikifikiria manunuzi au bidhaa, basi kichwani kuwe na jina la bidhaa yako ama kampuni yako. Hii ni moja ya sehemu za branding, na kazi hiyo tuachie sisi. VOT Media tupo kwa ajili ya kubrandi biashara yako. Tunatengeneza matangazo ya sauti na video ya kipekee yatakayomfikia mlengwa wako. Tuna design mabango, light box, roll up banner, car branding, t-shirt printing, name tag, posters, Flyer, company profile, documentary za video na sauti, sijasahau kuandaa muziki na mambo mengine mengi. Wajumbe, hutojutia kutangaza nasi, hutojutia kutuchagua VOT Media Mwanza. Huduma zetu ni za ubora na zenye viwango vya kimataifa. Tunapatikana Rose, barabara ya kuelekea chuoni Sauti, Nyegezi Kona, jijini Mwanza. Kwa maelezo zaidi, wasiliana nasi kupitia simu namba 0754715376 na simu namba 0765883202. VOT Media, tumechangamka.